Mamia ya madaktari, wauguzi na wakufunzi katika sekta ya afya walijitokeza jijini Nakuru ambapo waliandamana hadi katika ofisi kuu tofauti zikiwemo ya Gavana Susan Kihika na pia bunge la kaunti ya Nakuru kuwasilisha matakwa yao ambayo ni sawia na yale yamekuwa yakitajwa na ofisi ya kitaifa ya muungano wa madaktari KMPDU. Stephen Omondi ambaye ni katibu mkuu wa tawi la bonde la ufa kusini amesema serikali iangazie malalamishi yao kwa haraka iwezekanavyo ili warejee kazini na wagonjwa waendelee kupata huduma za matibabu.
We have a serious shortage in our counties. Then we have counties, one of them Nakuru, whereby is hiring doctors on locum, on weekly basis. Yeah? A doctor sees you today, next month you go to the hospital, because for a doctor you need to do follow-up with the notes. You find the doctor that saw you last week is not there.
Msimamizi wa wakufunzi nchini naye amelalamika kuwa japo wao ndio wanaofanya kazi nyingi zaidi hospitalini, maslahi yao yamezidi kupuuziliwa mbali na serikali na hawana budi ila kugoma hadi maslahi yao yashughulikiwe.
We are very few in the rotation. Like you find a rotation has just one intern. So you have to do calls every day, and you have to be in the facility, you have to do cesarean sections and appendicectomy. So it's usually very tiring, and we really need the other interns to join us.
Kiwe. Na katika kaunti ya Uasin Gishu, wauguzi wa Tarajali wamenyoshea viongozi wa muungano wa wauguzi nchini kidole cha lawama kwa kile walichodai ni kimya chao na kupuuza malipo yao, hasa wakati huu mgomo wa madaktari unaendelea nchini.
Recommendations that were drafted by the SRC that they reduce our pay from 106,000 to 35,000. We are standing in solidarity to reject those recommendations, and we are trying to point out to the Ministry of Health that we are not going to allow.
Bwana Panyako, you must decide whether you want to be with us or you want to be with the government, because you cannot be the main chick in two relationships. Look at these faces, no one is smiling here. We mean business and we are standing on business. Tomorrow we'll be on the streets. If we get bogus negotiations from the meeting we have today with the MOH, we will be on the streets.
Mombi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.